Nina ujumbe mzuri leo, lakini pia nina kitu natamani nishare na wewe ambacho kwa wakati huu sikutamani kabisa nikiseme. Ni cha taifa, sikutamani niseme, lakini ni lazima niseme kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini pia Mungu amenipa kwa mzigo niseme, na kwa kuwa ni hivyo itanibidi tu niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nasema kwa lengo uombe na kuendelea kuliombea taifa la Tanzania. Mara nyingi watu wanashindwa kuweza kuliombea taifa kwa sababu kadha wa kadha, wengine kwa sababu ya itikadi za vyama, itikadi za kisiasa. Lakini nataka nikutie moyo katika kuliombea taifa kwa sababu licha ya itikadi za kisiasa, itikadi za vyama, bado taifa la Tanzania ni la kwetu wote. Kwa hiyo kama ni la kwetu wote, likipata shida tutapata shida wote, na likienda vizuri tunaenda vizuri wote. Kwa hiyo ninakwambia hiki kwa sababu niliona kama watu wa rohoni wametoka, wameacha wajibu wao, wameacha wajibu wao wa kuliombea taifa. Kwenye maono ambayo niliyaona na Mungu akawa ananiambia kuhusu kuliombea taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona mwanamke mmoja mwenye mamlaka, na huyu mwanamke alikuwa anakimbia kwa kuwa watu waliokuwa wamemzunguka walikuwa wako mbali na yeye, kwa maana wametengeneza usaliti kwake. So akawa anakimbia, lakini anakimbia huku amejifunga nguo kichwani hivi ili asitambulike, kwa sababu barabarani ni mtu anafahamika. Sasa barabarani anaogopa watu wasimuone. Sasa anakimbia, lakini anakimbia akitafuta kuiponya roho yake. So akatoka akakimbia, akafika kwenye chumba akawa amejifungia. Anaendelea kusaka kwenye mabegi yake kadhaa aliyokuwa amechukua kutafuta nguo ajifunike tena ajifiche. Na baadaye Mungu akawa ananipeleka pale kwa yule mtu na nikamhoji kwamba nini tatizo. Akaniambia watu walionizunguka wameniacha, na kwa namna hiyo ninaogopa, ninaikimbiza nafsi yangu, maana nitauawa. Kwa hiyo kila mahali. Sasa nikamtia moyo, nikamwambia nitakuficha, nitakuficha wasikuue. So safari yake ilikuwa ni ngumu sana huyu mwanamke, lakini alihitaji watu wa rohoni kwa ajili ya kumficha. Natoka kuna yale maono nikamuuliza Bwana ni nini? Bwana akaniambia watu wa rohoni wametoka, wameacha kuliombea taifa. So tunahitaji tuliombee taifa ili kuhakikisha kwamba taifa linaenda vizuri vizuri. Sijui kama umenielewa sawa sawa. Liombee taifa bila kujali itikadi yako ya kisiasa, itikadi yako ya kichama. So unabii umekuja hivyo, siwezi kutafsiri sana. Nimeeleweka kwako. Mwenye akili amesikia, mwenye kufahamu amefahamu.